Mwenyekiti wa soko la Vetinari atatueleza machache ni namna gani soko lilivyoanza kuungua.
Ya Mungu haina makosa.
Ni kweli. Ehe, sasa imekuwaje mpaka soko limepata kuwaka kama hivi, wafanyabiashara wamekula hasara kubwa? Nini chanzo cha hili tatizo?
Chanzo bana, mpaka saizi bado hatujajua chanzo ni nini, sababu sisi tulipigiwa simu, mimi binafsi nilipigiwa simu saa 8:24.
Ndio.
Hiyo simu, makamu mwenyekiti, soko linaungua. Nikampigia simu mwenyekiti, tukaanza kuwasiliana na fire. Kwa bahati nzuri fire tukawapata, na muda si mrefu wakawa wamefika eneo la tukio. Baada ya kufika eneo la tukio, kukawa issue na watu wa umeme. Fire wamefika, walichelewa kidogo kuzima kwa sababu watu wa umeme walikuwa hawajafika. Bahati nzuri na wenyewe wakafika, wakaanza kuzima. Sema mpaka wanaanza tayari moto umeshakuwa mkubwa. Na hata hivyo niwashukuru pia tu watu wa fire kwa sababu tulipowapigia simu hawakuchelewa kufika. Na vile vile zilikuja fire nyingi, lakini kwa moto ambao ulikuwa unawaka, kama ingekuja fire moja au fire mbili, basi hili soko pengine mpaka godown kokote lingekuwa limewaka. Lakini wamejitahidi kadri ya uwezo wao. Mkuu wa mkoa tukawa nao sambamba kwenye zoezi zima la janga hili. Nao wakawaplizi wafanyabiashara, wakawaambia wawe watulivu, serikali ipo pamoja nao kwenye majanga haya. Na kweli wafanyabiashara wametulia, na bahati nzuri muda wa jioni jioni wamekuja mainjinia wamepima na watuambia kwamba ujenzi unaweza ukaanza mara moja, lakini vile vile wafanyabiashara wanaweza wakarudi kwenye maeneo yao hata kwa mamvuli.
Taharuki za wafanyabiashara zilikuwa kubwa, lakini serikali imeingilia kati kwamba kuwatuliza wafanyabiashara wawe na subira, soko lao litajengwa.